Kenyans be celebrating Madaraka Day this year? Our Coast-based reporter Tobias Chanji is visiting Likoni to see how residents there will be marking this day. He now joins us live. Tobias Chanji, talk to us about today's celebration in the Coast region.
A very good morning, Brenda, and a very happy Madaraka Day. We are here with the residents of Shika Adabu in Likoni constituency who've just taken it upon themselves to repair the roads in this constituency as a way of celebrating Madaraka Day. They say the roads have been in a pathetic condition and their leaders, rather the government, has neglected this side of the region. But just allow me to engage them for now for a minute to hear their views. Karibu katika mahojiano yetu kwa moja kwa moja, tueleze majina yako na labda kwa nini taratibu, kwa nini mliamua labda kukarabati barabara hizi.
Ndio. Kwa majina naitwa Shabani Ali, kwa jina maarufu naitwa Ricardo. John. Sisi tuliamua kutengeza barabara hii kwa sababu ya kwamba barabara ni mbovu, abiria wakichukuliwa na mapikipiki wanaangushwa. Shaona. Sisi tulikuwa na kikundi kinaitwa Ngumu Ngumu Self Help Group. Mimi kama chairman. Shaona, tulikaa tukaona afadhali tusaidie wananchi, kuwaelimisha jinsi ya kuishi bila kutegemea viongozi. Tukakaa chini tukakujiwa na fikra ya kwamba tuzibe haya mashimo ili tuweze kusaidia wakazi wetu.
Kidogo nilikuwa nataka tusogelee hivi tu, labda mpiga picha wetu apate kupata zile picha zinazoendelea kule. Na muendelee.
Tulikuwa na hiyo fikra ya kwamba tusaidie jamii yetu na tulijaribu kuwafuata viongozi wetu, lakini tukaona hakuna support, na tukawa na ile fikra ya kwamba sisi wenyewe tunaweza bila viongozi. Ndio tukajiwa na hii fikra ya kwamba wacha tuzibe hii mashimo. Ndio hivi tumekuwa na hii juhudi ya kwamba tunaziba mashimo, lakini pia tuna usaidizi kutokana na maroli na mapikipiki na wale ambao wanataka uongozi, shaona, pia wengine wanakuja wanatupatia misaada yao. Kwa hiyo ombi letu kubwa ni kwamba sisi hatujakataa viongozi, isipokuwa viongozi nao pia waone ile juhudi tunayoifanya, kwa sababu tumefanya hii kazi kutoka mwezi wa Ramadhani, tumefunga lakini tumejitolea, shaona, tukitegemea nani? Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye anatulipa. Lakini wakazi wengine wakipita kama hivi wanatuangalia na jicho la chongo, wanafikiria pengine tunalipwa. Lakini hali hii ni kama tunaelimisha jamii yetu ielimike kwamba sisi tunaweza bila viongozi. Ndio. Kwa hiyo ombi letu kubwa ni wakazi wa barabara ya mchanga wajitokeze, tushirikiane nao, tusingoje viongozi waje watufanyie, kwa sababu viongozi wana mambo mengi hivi sasa. Ushaona? Kwa hiyo ni sisi tujitolee.
Okay. Shukrani kabisa. Kuna mama hapa ambaye naona ananisogelea sana, labda tuanze mama na majina yako na uzungumzie ni masuala ya barabara ambayo unazungumzia.
Majina yangu naitwa Julia. Hata mimi nimeona raha sana kutengenezewa barabara, tuna raha sana kwa sababu hapa watu wengi walikuwa naanguka hapa, magari hayawezi pita, lakini sasa kwa vile umejitolea kutengeneza barabara, hata sisi tumeona raha sana, tumefurahia sana.
Muona raha sana. Shukran kabisa. Those are residents of Shika Adabu in Likoni constituency who I said earlier on that have just taken it upon themselves to repair these roads that they say they are in bad conditions, just as a way of also celebrating Madaraka Day. Happy Madaraka Day to you.
Chanji, happy Madaraka Day also, even as you continue bringing us up to date with what is making the headlines in the Coast region. Now, I shift our focus to matters politics.